Siku hizi si lazima kwa wakazi wa vijijini kwenda mijini kujinunulia vitu wanavyohitaji. Wafanyabiashara huwafikishia bidhaa vijijini kama ilivyo katika kijiji cha Atik wilayani Apac kaskazini mwa Uganda. Kwa namna hii, wanakijiji hupunguziwa gharama za usafiri kwenda mijini. Mwenendo huu hushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi, na hii ni siku ya shughuli nyingi za kibiashara vijijini. Wanakijiji huweka akiba wakilenga kujipatia vitu wapendavyo. Patrick Bongo ni askari msimamizi wa soko hili la Atik.
The number of people who are coming here, they are very many. We have people who are coming from Lira to sell their goods.
Idadi ya watu wanaokuja hapa ni kubwa. Tuna watu kutoka wilaya za Lira wanaokuja kuuza bidhaa zao, wengine wanatokea wilaya jirani za Oyam, Kole na hata wilaya za mbali kama vile Masindi.
We have people who are coming from Oyam to sell their goods also. And some of them from Kole and other districts, even some of from Masindi.
Hii ndiyo mojawapo ya siku ambapo watu vijijini hupata kushiriki katika uchumi wa nchi pale nao wanapowauzia wafanyabiashara mazao yao na vitu vingine vinavyotengenezwa vijijini kama vile mitungi hii. Soko kama hili aidha hutoa fursa kwa wanakijiji kukumbatia teknolojia mpya kama vile vifaa vya nishati ya jua. Hiki ndicho chanzo cha wao kuondokana na matumizi ya mafuta ya taa na pia kuweza kutumia nishati hii mbadala kwenye redio. Pembejeo za kisasa za kilimo nazo huuzwa kwenye soko hilo kama vile majembe haya yanayovutwa na ng'ombe wa Maksai. Vile vile siku ya soko ni fursa kwa vijana kujifunza utamaduni wao, kwa mfano mapishi, ufinyanzi na kadhalika. Bila shaka masoko haya yanachangia pakubwa katika kuleta maendeleo vijijini, hasa katika maeneo kama haya ambako wakazi waliathirika pakubwa kutokana na vita vya muda mrefu dhidi ya waasi wa LRA.